Guys, welcome back to my channel, so favorite girl of all time. Asanteni sana kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, kucomment and share kwenye channel yangu, kwa channel yetu. Mbarikiwe sana sana sana. Kabla sijaendelea, kama huja subscribe in this channel, do not go anywhere without subscribing leo. Yaani usisahau kusubscribe kwa sababu hapa utapata madini tofauti tofauti ikiwemo mapishi, mahusiano, maisha, unajua vitu ambavyo vijana tunavihitaji kila siku. So kama ni mpya pia kwenye hii channel, my name is Lilian Lema. I'm the host of this show, inaitwa Lilly Show, na hapo huwa na post videos every week. So kila wiki rudi, angalia angalia uone leo nimepost nini hapa na pale. So leo katika pita pita zangu nikawa napata kujiuliza uliza maswali ya hapa na pale kama kijana. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vijana tunavipitia siku hizi, tunapewa mizigo mizito ya familia, tunapewa mizigo mizito na jamii nzima. So kuna vitu ambavyo natamani niviongelee ambavyo vinaongeza stress kwa vijana, vitu ambavyo vinafanya vijana wengi siku hizi wanapitia kwenye depression, vijana wengi wanapitia kwenye anxieties, vijana wengi wanapitia vitu vigumu ambavyo wenyewe wanashindwa kuvihandle. Sasa vitu gani ambavyo huwa vinasababisha stress kwa vijana currently, au vitu ambavyo vijana wengi vinawasababishia stress siku hizi? Nataka niongelee point nne ambazo kwa uelewa wangu au kwa namna ambavyo nimefanya research hapa na hapa, nimeona ndio vitu ambavyo vinatuongezea stress vijana. Apart from how society inatuletea mizigo, lakini kuna vitu hivi vinne vinatufanya vijana wengi kuwa na stress, vinafanya vijana wengi kuwa na depression. So nataka nivizungumzie kwa upande wangu mimi. Naweza nikasema pia ni mojawapo, kuna sababu ambazo pia nimewahi kuzipitia ambazo zimewahi kunipa stress according to these four tips. So don't go nowhere, ujue ni vitu gani husababisha stress kwa vijana siku hizi. Yeah. Kitu cha kwanza ambacho naweza kuongelea ambacho kinawapa vijana wengi stress kipindi hiki ni ushindani. Unajua kuna ule ushindani wa faida ambao unaweza ukasema mtu fulani amefanikiwa sehemu fulani, kwa hiyo na wewe unajitahidi kupiga kazi au kuongeza juhudi katika kitu ambacho unakifanya ili uweze kufikia level ambayo mtu fulani yupo. Lakini siku hizi vijana, ushindani ambao tunao ni ule ushindani ambao uko kwenye tofauti sana, yani ushindani ambao hauna mafanikio. Ushindani ambao umeona mtu fulani amenunua kiatu cha 70,000, unataka na wewe ukanunue cha 70,000 iko iko au cha 80,000, wakati wewe unajua kabisa uwezo wako au income yako haikuruhusu. Kwa hiyo unakuwa unashindana na mtu ambaye hujui hata yeye anatengenezaje hela, hujui anazitoa wapi, hujui anafanya kazi gani, au hakuonyeshi njia yake ya kupata hela, lakini unataka ushindane naye tu. Na siku hizi kitu ambacho kinatusababisha au ushindani ni namna gani ambayo tunatumia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii siku hizi watu wengi wanaposti mafanikio tu. Unajua siku zote mtu hawezi akaposti magumu yake au matatizo yake anayopitia. Watu wengi we don't post that. Tunaposti yale mafanikio au mambo mazuri ambayo sisi tunayapitia. Kwa hiyo mtu unaweza kumuona leo kabadilisha kiatu, kabadilisha nguo, kabadilisha gari, kabadilisha nini, unaanza kusema yule ngoja sasa nishindane naye na mimi naenda kutafuta. Na wewe unajikuta kiwango chako cha income hakikuruhusu, lakini tu unataka kushindana naye ili na wewe upate kama kile au umzidi yeye, lakini wewe kumbuka kwamba hujui anatoa wapi yeye. Kwa mwisho wa siku mnakuwa mnashindana ushindani ambao hauna mafanikio. Lakini ushindani mzuri ni ule ambao umeona mtu kafanikiwa kafanya kitu fulani, alafu unaona natamani kufanya kama yule. Kwa hiyo unaongeza juhudi katika kile ambacho unakifanya ili uweze kufanikiwa kama yeye. Lakini ushindani wa kijinga ni ule wa kuona mtu kafanya mafanikio fulani au kapata kitu fulani na unataka kumzidi, lakini unajua kabisa income yako haikuruhusu. Kwa hiyo unaanza kutafuta njia nyingine za kushoto kulia, kushoto kulia, ili mradi tu umfikie. Of which unajua kabisa hapa nachokifanya sio sahihi, ila nafanya tu ili niweze kushindana na yule, au yule dada akapendeza kavaa wigi la milioni 2 sijui milioni 1, na unataka ushindane naye. Alafu wewe unajua kabisa hapa haiwezekani mimi kufika pale, ila ngoja nitafute njia nyingine. Ndio siku hizo wasichana wanakuambia sijui najiuza, mara sijui kuna kwenda kukata vidole, mara sijui kuna vitu gani, ili mradi tu afike level fulani. Hii mojawapo ya kitu ambacho siku hizi kinatupa vijana wengi stress sana sana. Kama unataka kupunguza stress kwenye maisha yako kama kijana, punguza ushindani ambao hauna mafanikio, tafuta ushindani ambao una mafanikio, ambao una faida kwako. Kitu cha pili ambacho nataka kuongelea ni kujilinganisha. Kuna hii mtindo wa vijana siku hizi kujilinganisha na mtu mwingine. Mtu unaona kabisa yule pale Yukoje vile, unaanza kujilinganisha naye. Lakini kumbuka kwamba narudia point ile ile, hujui mwenzako amefanya kitu gani mpaka kufikia ile level ambayo upo. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukajikuta unajilinganisha na mtu ambaye yeye yuko step ya 5 wakati wewe ndio kwanza uko step ya pili. Unakuta mtu ndio kwanza ametoka chuo anataka kuja kulinganisha na mtu ambaye yuko mtaani miaka 5, miaka 6. Kitu ambacho hakiwezekani jamani, hakiwezekani hata kwa akili za kawaida. Kwa hiyo acha kujilinganisha na mtu ambaye unamuona, a next person. Achana kujilinganisha na mtu ambaye unamuona mbele yako, mtu unamuona kwenye mitandao, mtu ambaye unamuona hata kwa mpangaji mwenzako au jirani yako, sijui nini. Umetoka chuo au umekuja mtaani unaona mtu anamiliki gari kali, anamiliki nyumba, unaanza kusema mimi yule, unaanza kujilinganisha naye. Unajilinganishaje na mtu ambaye hujui yuko step ya ngapi katika maisha yake? Mtu ambaye unatakiwa ujilinganisha naye ni wewe mwenyewe. Jilinganishe jana yako na leo yako. Hapo ndio utajua kwamba ushindani na kujilinganisha kunaenda sawa. Do not compete where you cannot compare. Sawa. Kwa hiyo achana ushindani na achana kucompare vitu maisha yako na maisha ya mtu mwingine ambaye unamuona kwenye mitandao au mtu ambaye ni rafiki yako au ambaye umekutana naye kwenye mitaa huku. Sawa. Achana na mambo ya kujilinganisha kabisa kabisa. Kitu cha tatu ambacho kinaongeza stress kwa vijana siku hizi ni wivu. Kumekuja kuwa na mtindo au trend ya vijana wengi kuoneana wivu ambao hauna faida. Mpaka imefikia hatua watu siku hizi wanaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, marafiki kwa marafiki. Na si tu kuuana labda mtu amekutoa roho, hapana. Anaanza kuweka chuki ndogo ndogo. Wengine wanalogana siku hizi kwa sababu tu ya wivu wa mafanikio. Mtu anakuona mwenzako amefanikiwa sehemu fulani, unaanza kumuonea chuki, unaanza kumuonea wivu. Wengine wameanza hadi kutengeneza page za kutokana na watu kwenye mitandao. Mwingine labda anaanza kumchukia tu mtu hata ambaye hamjui, amemuona tu kwenye mitandao. Sema tu ule ni wivu ambao upo. Na wanasemaga wivu ni kidonda, usipoutibu utakonda siku zote. Kwa hiyo kama huwezi kuutibu ule wivu wako, ndugu yangu, utakutesa sana na utakuendelea kuongezea stress kila siku. Unaweza kukuta mtu maisha ya mtu yanamuumiza, yani akimwangalia mtu fulani anamuonea wivu, anaumia, anaumia, wakati hamfahamu, hajui mwenzake ameruka mishale mingapi mpaka alipofikia, hajui mwenzake amepitia nini mpaka alipofikia, lakini ni wivu tu. Na kuna hii trend ya watu kuwachukia hata watu ambao ni mastaa, watu wanaojulikana. Lakini tukumbuke kwamba hao mastaa ni watu ambao wana mioyo, ni watu ambao pia ni binadamu kama sisi. Kwa ule wivu tunafanya tunaanza kuwachukia bila sababu. Unaona? Unakuta unamchukia mtu bila sababu. Yaani ukiulizwa kwa nini unamchukia mtu fulani, huna sababu ya maana, ila ni wivu ambao unakuumiza. Na wivu, ngoja nikwambie kitu kimoja, kama mtu anakuchukia au anakuwekea wivu, ninamaanisha kwamba wewe umemzidi vitu vingi sana. Kwa sababu siku zote kama mtu hujamzidi, haoni sehemu ambayo unamshinda, hawezi akakuchukia. Chuki huja pale tu mtu anapokuona umefika sehemu fulani, umemzidi na haelewi, yani hakuelewi elewi umefikaje fikaje, yani mimi nakuchukulia poa alafu umefikaje hapa. Unaona? Kwa anaanza kuchukia bila sababu. Wengine ndio wao wanaanza kutengeneza page za uongo, wengine ndio wao labda anaanza kutumia madongo, kuna wale wengine mpaka wanaanza kulogana marafiki kwa marafiki, kisa tu ni wivu. Sasa wivu ukiuendekeza ndio unaanza kukupa stress ambazo hazina kichwa wala miguu. Unajikuta unaanza kupata tu stress ukikaa ukimwaza Lily, yani unapata hasira, unapata hasira, stress hii hapa. Mwisho wa siku unaanza watu ukimwona Lily tu barabarani unatamani umpige na chupa. Ni nini? Wivu. Wivu unapeleka stress, stress unataka kufanya kitu kibaya ili mradi tu yani uwe satisfied, of which kitu ambacho hakiwezekani you guys. Katika ulimwengu bwana, tunabidi tukumbuke kitu kimoja. Mungu alituumba lakini akatupa vidole vitano. Kidole cha kwanza hiki na hiki na hiki na hiki havilingani. Ndio ambavyo hata duniani tulivyo jamani. Hatutakaa tuje kulingana, hatutakaa tuje kufanana hata siku moja. Kwa hiyo kama unamwonea wivu mtu ambaye amefika malengo fulani au amefikia sehemu fulani ambayo wewe haupo, ona wivu wa maendeleo, ona wivu wa mafanikio, lakini sio ule wivu wa kutamani kumshusha pale alipo. Kuna wivu watu siku hizi maofisini, kisa mtu amekuja ofisini hapo, wewe umekaa hapo miaka 5, mwenzako amekuja amekaa miaka 2 amepandishwa cheo, unaanza kumuonea wivu. Kwa hiyo kila siku ukifikiria tu kesho yake ni kazini, unaanza kupata stress. Kwa hiyo kesho naenda kukutana na yule dada tena, kesho naenda kukutana na yule kaka tena. Kwanza amepandishwa cheo, mimi niko hapa miaka 5 sijapandishwa cheo. Unaanza kumchukia, unachuki, unachuki, unachuki. Stress hizi hapa. Unaona? Kwa hiyo vitu ambavyo sisi tunavifanya katika our daily lives ndio zinakuja kusababisha stress hizi, mwisho wa siku stress, stress, depression hii hapa. Unaona? Vijana wengi tunapitia hizi trend za siku hizi za kuoneana wivu ambao hauna maendeleo wala hauna mafanikio yoyote. Jitahidi sana kupunguza wivu, achana na kuchukia mtu kisa amefika sehemu fulani. Jitahidi na wewe kufanya kazi, piga kazi, sali, Mungu atakufikisha pale ambapo unaona unahitaji na wewe siku moja uje kusema, ah, nimefika hapa, siwezi kumchukia mtu mwingine. Kwa sababu watu ambao tunaona wana mafanikio na maendeleo wamepitia vitu vingi you guys.
Wamepitia mishale mingi, wamepitia matatizo mengi, hamna haja ya kuonea wivu. Mtu unakuta ameteseka, ameteseka mpaka siku akija kuamua sasa maisha yake Mungu amembariki, anaendelea. Inabidi tena tuwe, we should be proud of them, tuwe proud of them na wapi walipotoka mpaka walipofika, lakini tuache wivu na makasiriko ambayo hayana kichwa wala miguu. Hayo makasiriko ndio yanakuja kuleta stress na magonjwa ya moyo pamoja na depression. Punguza hayo mambo. Kitu cha mwisho ambacho nataka nikiongelee, roho mbaya. Roho mbaya inaweza kaingiliana na wivu kwenye upande mmoja au mwingine, kwa sababu ukiwa na roho mbaya ndio unajikuta unaanza kuwa na wivu ambao hauna maana wala faida. Na roho mbaya unakuja kukuta unakuwa na wivu ambao hauna faida, ambao mwisho wa siku unakuwa unaumia tu. Roho mbaya imekukaa hapo, ukimwona mtu ofisini unasema yani yule yule. Unaona, unajikuta unapata tu stress, unaanza kuchukia kazi bila sababu. Kisa ni nini? Kisa kuna mtu alikuja pale akapandishwa cheo, kuna mtu anapendwa sana na bosi, kumbe mwenzako anafanya kazi kwa bidii, au Mungu kambariki tu, anapendwa, ana nyota ya kupendwa. Na wewe sali Mungu akubariki, badala ya kuwa na roho mbaya ya kumchukia mtu fulani. Kwa nini wewe usimwombe Mungu naye akubariki kwa kitu kile kitu ambacho unakiona una kimisi kwako anacho mwenzako, muombe Mungu akubariki na wewe. Tuache roho mbaya, tuache wivu, tuache kujilinganisha na tuache mashindano ambayo hayana faida. Vijana wengi tunapitia hivi vitu vinne, vinatuongezea stress sana siku hizi, vinatufanya tunashindwa kuendelea kwa sababu tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, tunafanyiana vitu vya ajabu wenyewe kwa wenyewe. Hata marafiki ambao tunaita marafiki siku hizi ni watu hao hao wa kwanza kwenda kutushusha. Na kitu ambacho tunasahau ni kwamba haya ni maisha, tunawote tunapita. Kwa nini umshushe mwenzako? Yaani kwa nini umshushe mwenzako? Kwa nini ufanye kitu cha kumuumiza mwenzako? Kwa nini umuonee wivu mtu wakati unajua maisha, yani tuko njiani wote, unajua kwa sababu tuko safarini, hatujui mwisho wetu ni upi, lakini tumwombe Mungu atupe mwisho mema. Tuache roho za ajabu, tuache chuki, tuache roho mbaya, tuache wivu ambao sio mafanikio. Sawa. Hizi point nne nimeziongelea kwa upande wangu katika vitu ambavyo vinaweza kuwa vinaongeza stress siku hizi kwa vijana wengi au watu, hata watu wazima wanapitia vitu kama hivi. Hopefully kuna namna moja au nyingine kitamsaidia mtu mmoja hapo wawili. Tupunguze mambo ya ajabu ajabu, tuache kufanya vitu vya ajabu ajabu ili kuondoana stress. Mimi nasemaga kauli yangu ni moja, I mind my own businesses au I mind businesses that pays me. Yaani najali zile biashara ambazo zinanipa faida au zinanipa hela. Kama kitu hakinipi hela mimi cha nini? Kwa nini nijipe stress eti kisa mtu fulani amefanikiwa au kisa mtu fulani yuko point moja au ya pili kuliko mimi au mtu fulani amefanya kitu fulani mimi sijafanya? Hapana, kwa sababu mimi najua njia yake mimi siwezi kupita na njia yangu yeye hawezi kupita. Mwisho wa siku mimi nitabaki kuwa mimi na yeye atabaki kuwa wewe na maisha yatasonga mbele. Ukishakuwa na hizi principle kwenye maisha, trust me, hautakuwa na stress za kijingajinga kama hizo. Utapambania kile ambacho ni sahihi, utakuwa busy badala ya kuwa muda wa kumchukia mtu fulani, ku create fake pages au kutupa madongo au kukaa kumdiscuss mtu au kumpigia madongo mtu. Utakuwa busy kutengeneza misele au mipango ya kutengeneza hela. Unaona, ukiwa unatengeneza hela, ukipata hela obvious, na ukipata hela kwa nini unaanza kuwa na makasiriko? Wanasemaga matajiri hawanaga makasiriko madogo madogo ya kwanza kuchukiana watu na hapa na pale. Kwa sababu gani? Wako busy kutengeneza mipango ya kutengeneza hela. Wewe uko hapo unakaa unatengeneza fake pages, uko hapo unakaa unamwongelea mtu vibaya, uko hapo unakaa unamchunguza mtu yule amevaa kitu gani, kesho amekuwa alikuwa na gari fulani mbona hana, mbona alikuwa na kiatu fulani siku hizi hana, mbona alikuwa anatoka siku hizi atoke. Yaani uko busy kufuatilia tu vitu vya watu. Utapata muda saa ngapi kutengeneza hela? Saa ngapi utapata huo muda? Kwa hiyo let me remind you one thing, mind businesses that pays you. Drink some water, moyo uelee. Asanteni sana. It's a favorite girl of all time. Let's meet another time. Muda na wakati kama huu. Don't forget to subscribe, comment and share this channel. Yay! I'm done for today. See you. Ciao.
Start off with, he's one-on-one against Smith. Allows him to go down the outside, which is the right thing to do, and then pulls that ball back.
Ah, acha ujinga.
You just wonder there with the Wales players, could they got out on themselves a little bit quicker? Chris Gunter is there, just quite happy to just allow him to have the attempt. He's got to get himself a little bit tighter. But as it materialises, he just pulls that ball to the right-hand side and lets it go.